Na mtazamaji, na walimu wa shule za sekondari katika kaunti ya Kericho wametoa onyo kwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu dhidi ya kuharakisha kutoa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka huu. Walimu hao wanahofia kwamba iwapo shughuli hiyo itaharakishwa, basi huenda kasoro kama zilizoshuhudiwa wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu zikashuhudiwa tena.
Kibwan konetik Uhuru Garden ako kimache keyai peaceful demonstration kebe round Kericho County kemwa kele makiyoni ng'alechon komwa serikali kole moche korenewen contract. Tunataka kusema ya kwamba we want the right results. Hatutaki haraka haraka. Hata Waswahili wakasema haraka haraka haina baraka, ama namna gani? So wapeleke polepole, wa analyze, watoe results ambayo ni ile ile ambayo mwanafunzi yeyote kama wamepata C ni C, kama ni D plus ni D plus, kama ni A ni A. Majibu ambayo kila mtu anaweza furahia na kukaribisha.
These teachers and the students, let them go to the senior secondary because the curriculum implementation is affected. You realize that most of these teachers are teaching humanities, Kiswahili, CRE, and then at the end of the story, they are expected to teach mathematics. So they are not able to teach them very well because you cannot tell me somebody who is teaching CRE can be able to teach mathematics. So if we affect the curriculum of these students, we are killing the whole generation. And I would like to tell CS Machogu ya kwamba these students are not taught very well. And I would like to tell the parents here, let the government not cheat you. The students in the junior secondary school are not being taught the way that it should be.
Gavana wa zamani wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto ameelezea wasiwasi kuhusu